Viongozi wa dini ya Kiislamu sasa wanapinga mabadiliko ya katiba kupitia mchakato wa BBI.
Mwenyekiti wa SUPKEM Hassan Ole Naado amesema kwamba mapendekezo ya BBI yataathiri katiba ya hivi sasa. Stephen Letoo na taarifa zaidi.
Makundi mbalimbali yamekuwa yakitoa hisia zao kuhusu ripoti ya BBI. Muungano wa SUPKEM ukitoa sababu zake za kupinga mabadiliko ya katiba ya sasa.
There are no apparent benefits BBI will bring to the nation to demand constitutional changes. B. BBI proposals will claw back the gains have had in the new constitution dispensation.
It is not a priority for us to go to a referendum now. We are not in the moral state, we are not in the mental state, neither are we in the financial state to go for these things.
Viongozi hao wa SUPKEM wakitaka zoezi zima la BBI kurejelewa upya.
We are therefore calling on BBI architects to go back to the drawing board and relook at the proposals. We are asking the president, as the leader of this country, to use his mandate and stop any further action on this process.
Katika kaunti ya Kiambu, baadhi ya viongozi kutoka Mlima Kenya wakiongozwa na kiranja wa wengi katika bunge la Seneti Irungu Kang'ata walifanya mkutano wa faragha eneo la Kikuyu na kutoa hakikisho kuwa ngoma ya BBI itaendelea hivi karibuni.
Another technical problems which arose, which led to the delay. It has nothing to do with all those exterior issues people are citing. Otherwise, the BBI train is still on, and therefore we shall adhere to the timetable, and we tell our people that they look at the benefits of BBI. More constituencies to our region, more resources of the counties to our region.
Ile tu ningeomba wakati tunazungumzia haya mambo, tuache kuwa na fikra ya mtu fulani ama fulani, tuangalie ile ambayo iko ndani, ile ambayo inaweza saidia na isaidie nchi yetu.
Chini ya wiki 2 utakuwa unasikia reggae ikiendelea. Kwa hiyo mtu asije akasema reggae imekatishwa, hapana.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen.